Bado kutoa tu tumpokee airport. Amekuja na Kambole kwa kimataifa. Bwana, mnasimama anateremka uwanja wa ndege. Wao walivyoona sasa hivi tunawakera kwa sababu tumechukua ubingwa. Mohamed ikabidi abebe mashabiki yeye mwenyewe babla, wakaenda Bunju kulima kule. Unaona bana? Wanalima mananasi kule. Tukaona haya anapoteza maboya mashabiki. Unaona bana? Baada ya hapo, bwana, walivyoona tumemtangaza Aziz Ki, bwana na wao wamemchukua sijui nani yule nani sijui nani sijui amemwokotea wapi. Yaani ubovu wa Simba anataka kushindana na Yanga. Yanga jamani, ndani ya nchi hii ndo mfalme na ndo nguzo na ndo timu pendwa barani Afrika. Anataka kushindana na Yanga. Sasa angalia, mimi nashangilia ubingwa, yeye anashangilia nani zaidi? Mimi nashangilia kumleta Aziz Ki, wao wanaenda kujenga uwanja kule. Sasa hivi ile timu ishakufa. Hebu piga mahesabu. Ukitaka kujua mwaka huu Simba kwamba hawana hela, hawana. Bwana, anaondoka Manula, anaondoka Bwalya, ameondoka Morrison, ameondoka sijui na Mkude nasikia naye anaondoka. Bwana, mama, timu inakufa ile ndugu. Ndio unaona jinsi gani sisi sasa hivi ndugu yangu tunaleta vyombo vya kimataifa. Sasa watu wafukuzane. Alafu mimi sishangai kwanza, kwa sababu nilimuona hata waziri nani yule waziri wa fedha nani yule Mwigulu Nchemba alianza kumpa mheshimiwa pale. Anakwambia aliomba muongozo pale nani pale bungeni pale. Anakwambia mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii, ila napenda kuomba radhi kwa mheshimiwa. Na mjua mheshimiwa mwenyewe. Mimi sitaki kumtaja jina bwana. Alisema namuomba mheshimiwa aliyokuwepo mbele yako, namuomba samani kweli kweli, kwa sababu sikujua kama Feitoto angekuwa na roho mbaya namna ile. Kaingia kwenye msitu wa Mikumi si Serengeti, kaua simba pasipokuwa na kibali. Alafu nasikia kwamba Feitoto anatafutwa na maliasili. Kwa mimi nimekuja kumuombea radhi kwamba aliua mnyama bila kukusudia. Bwana mheshimiwa kana anacheka pale, unaona? Kwa wale ujue sasa tukitoka hapo kumuomba radhi mheshimiwa baada ya Feitoto kuua mnyama kwenye mbuga za Selous pasipokuwa na kibali, maliasili wanamtafuta Feitoto. Kwa Mwigulu Nchemba kashaomba radhi, najua wale maliasili washamsamehe. Lakini mimi nimeongea jana na mtu anayeshughulika na mambo ya TANESCO, engineer TANESCO. Nimesema hivi ile goli la Feitoto lile, hivi kama ni umeme, hivi ni grade ngapi? Anakuambia mama, hiyo ni grade ya taifa, na grade ya taifa ikikupiga lazima uparalyze, na ukiparalyze siku zote lazima feeling za kichwa, lazima ubongo uhame. Kwa wale Simba kufukuzana, mimi siwashangai jamani, chuma kizito kile cha Feitoto jamani, umeme pigwa na umeme wa grade ya taifa unaambiwa. Bwana, ndio maana unakuta anafukuzana bila kutambuana bwana. Unaona bwana, wamemfukuza kocha. Na wakati huyu huyu kocha walikuwa wanasema kocha bora, walisema kwamba kocha huyu wametoka Real Madrid, alafu hao Simba kipindi hicho wametoka kumwacha nani ujue? Yule alikuwa na kidevu ile. Mpaka mimi nikamwambia huyu Chuck Norris huyu, mara kana bana Chuck Norris. Nikamwambia huyu Chuck Norris huyu. Wakasifia sana, lakini yule bwana aliweza kuwavusha mbali, walimpeleka mpaka robo finali, lakini yasipokuwa na fedha yale mabwana waweza kumtimua. Mwisho wa siku wakaja kumleta huyu Pablo, wakasema bwana huyu kafundisha Real Madrid. Kwa vilio vya Simba basi kucheka sasa, kuteseka sasa basi ni mwendo wa kucheka tu. Sasa mmeona wenyewe juzi bwana, baada ya kupiga chuma kule, bwana wamepaganyika sasa hivi wanafukuzana, kocha washamuona hafai. Tukasema huyu sasa sio Real Madrid, hii ni Real Madrid ya Buza, sio ya nani ya nje. Bwana sasa hivi Pablo hayupo. Na sasa hivi angalau wana Simba kwamba akili zao kweli wale Simbilizi, unajua Simbilizi siku zote ana akili. Hebu angalia kwanza. Jana tumeona anacheza Ndondo Cup sio kwa malipo pale uwanja wa Taifa. Tumeona baada ya kushinda goli 3, tumeona kweli yule Matola anawapongeza wachezaji wake, anasema nashukuru sana kwa kunipatia pointi 3. Sasa wewe unawashukuru wachezaji na wakati wanachokigombea hakuna. Kwanza mimi kama Mashaka Kapingo Mweo ji, ningeiomba kwa taadhima siku ya leo niwaombee kwamba kwa TFF. Naomba Simba jamani, wanawaumiza wachezaji wao miguu bure, wanagombea nini? Waache watulie tu nyumbani. Mimi nikaenda kucheza mimi hizi mechi za kirafiki. Mimi najiandaa na mechi ya FA, nafanya mazoezi mimi. Lakini sasa wale ndugu zetu hivi unapiga mahesabu wanavyoenda kucheza pale uwanja wa Taifa. Hivi wanagombea nini jamani? Haya, tuseme na nao wanapasha pasha sijui kwa sababu ya klabu bingwa. Haya, twende jamani. Wanatia gharama serikali. Mimi ningeomba serikali jamani, iangalie kwa kina. Mechi za Simba naomba achezeshe saa 10, saa 8, saa 9. Kwa nini nimekuambia hivyo? Kwa sababu najua kuna taa ya Mwenyezi Mungu ambao ni bure. Sasa anakwenda uwanja wa Taifa anacheza Simba ambao ni kazi bure.
Wanakwenda na maliza umeme wa taifa pasipokuwa na msingi wowote. Na wakati mimi nimeongea na injinia mmoja anasema taa ile moja ya uwanja wa taifa ikiwaka inakula unit 19 taa moja hii. Sasa piga mahesabu, taa zinawashwa saa 12 mpaka saa 5. Sasa piga mahesabu hivi umeme kiasi gani unaenda? Yaani ni sawasawa na mikoa kama mitatu zile taa za taifa zile. Yaani sawasawa na masaa 5 zinakula umeme wa mikoa mitano. Haya, sasa Simba anafaidisha nini katika michuano ile? Sana maliza umeme. Kwa hiyo mimi ningeomba acheze saa 8, saa 9. Anatia shoti tu kwenye umeme, bora wa umeme wa uhifadhi wapeleke hata vijijini huko watu wakatumie. Simba jamani anatia hasara kwenye shirika la umeme jamani. Hata hao wanasemaga kwamba eti malipo mbinguni, lakini ukigeuza kwa upande wa pili katika kitabu hicho cho kinasema malipo hapa hapa chini. Sasa mimi naweza nikasema kwamba Simba malipo wale walisema ulichokivuna na ndoo ulichokipanda. Mimi nimepanda mahindi yamechipuka, yamekua, yamekomaa, nimevuna. Lakini mwenzangu Simba kapanda mikaa. Sasa sielewi hiyo mikaa, sijui anataka kujiandaa kupika makande, anataka kujiandaa kupika. Kwa hawa Simba sasa hivi hawana issue, acha tuendelee kuwakera. Na mimi nimekwambia mpaka sasa hivi nasikia mpaka huku mtaani wote shahama, hata ukiingia kwenye mitandao Simba waoni, unaambia vijora vya Simba mtaani uvioni. Wako biza kwa wanalima mananasi Bunju kwa sasa hivi wana Simba. Jamani, hii dunia jamani. Na mimi niliwaeleza jamani, huyu mwa mjanja mjanja jamani. Hivi wewe unamfukuzaje mtu kama Manara? Yaani kale kadada kamemletea usokolo kwinyo yule Manara naambiwa. Sasa Manara kaona wewe unaitaka Simba, kaa hapo tuone sasa. Sasa walisema kwamba wanachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Sasa amechukua 4 kwa sita kaondoka nao Manara kaja nao kwa Yanga. Sasa ile 4 ile sasa tunaanza ile 5 sasa. Sasa zinakuja kutu. Kwa hii tunachukua back to back mara 6 mfululizo. Alafu hiyo ya Manara ambayo aliahidi kule wakati upo Simba kwamba anachukua mara 10 mfululizo, sasa imeshageuka, wameishia 4. Kwa sita hizi kaja nazo huku Yanga. Kwa tunamaliza za Manara zile ile kuchukua makombe mara 6, alafu bado ya kwetu sisi sasa. Kwa hata sisi sasa tunaweka 6 mbele. Kwa tunachukua back to back mara 10. Mama, bwana, yani tunachukua misimu 10 mfululizo. Yaani ni sawa sana mtoto akaanza kutembea akaenda mpaka la 5 huko la 6 huko. Simba mwaka huu mimi nimekwambia natafutana na watafukuzana sana pale. Kwa sababu yule Babda yule mimi nikimwangalia jamani, Babda kama huku Yanga anatakaza ubingwa, wote akakimbilia kule kwenye nani zaidi kule. Yanga walivyoona kumbe sasa hivi tushachukua ubingwa. Bwana, michuano yenyewe Yanga wakaigudulia mbali, unaambia wakaikata ile michuano, akamwambia hatuwezi kujenga uwanja kwa buku, kila ni kibao mujue kile. Kwa sababu hivi wewe unasema unataka ujenge uwanja kama ule wa uwanja wa Taifa ukitegemea bukubuku za wanachama. Jamani, hebu acheni masiara nyie. Yaani hata hiyo wanavyosema Mo kaweka eti bilioni 4 jamani. Mo mjanja mjanja weka bilioni 4 wapi? Mo jamani, kama kweli ameweka bilioni 4, Mo si ndio huyo huyo alisemaga kwamba kaweka bilioni 20 pale Simba. Sasa kama kweli aliweka bilioni 20, kaweka benki gani? Na kama kaweka kwenye benki, tumemwona Babla akiwa Bunju akiwa na majembe, wakiwa wanapima ule uwanja kwamba hapa ipite fensi, hapa kitengenezwe chumba cha Boko, hapa kitengenezwe chumba cha Bwalya, si hapa. Tumemwona anahamasisha mashabiki wa Simba kwamba wachange bukubuku wajenge uwanja. Sasa kama kweli aliweka bilioni 20, waache kuchangisha buku, wakachukua ile bilioni 20 waweze kutengeneza uwanja. Unaona bana? Kwa Mo ni mjanja mjanja. Jamani, hivi mtu amepigwa faini kafu baada ya wale watoto wake wale kuchoma uwanja. Jamani, tumekuja kumgudua kwenye nani? Kwenye ngao ya jamii tumebeba. Tumekuja kwenye ligi kuu tumemgudua. FA tumemgudua. Hivi mtu kabisa anajua mwaka huu hana chake. Hivi aweke tena bilioni 20. Hebu acha kuwadanganya watoto wa watu. Kwa sasa kwenye michuano ile ya zaidi nani zaidi tushajitoa. Sisi tunasherehekea ubingwa, wao hizo bukubuku kama alikuwa anategemea ndio aenda kajenga ule uwanja, imekula kwao yebo, tushajitoa. Michuano haina hata nani, haina hata refa, haina hata kocha. Tushajitoa. Sisi sasa hivi tunajiandaa. Siku ya Jumatano tuna mechi na Polisi, tunaenda kupasha pasha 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 pasha. Tunaenda kupasha pasha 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 pasha. Tunaenda kupasha na Polisi. Kipindi hicho tukipasha Jumatano tunawafuata Mbeya City, tunaenda kucheza tarehe 25 na ndo kule ambako litakabidhiwa kombe jipya jipya. Baada ya hapo bwana, siku ya tarehe 26 wakati Yanga anatoka kutoka kule Mbeya, bwana, Dar es Salaam zima inakuwa njano na kijani, na tushaongea na serikali kwamba siku ya tarehe 26 habari za kazi zote, mpaka serikali ishasema siku hakuna kazi serikalini, watu tutakuwa bize, barabara zitafungwa kuanzia uwanja wa ndege kuelekea mpaka kwenye Kariakoo ambapo tunaitafuta ofisi za Yanga zilipo, na hii tunapita Kariakoo kwa makusudi ili tupite pale pale kwenye klabu yao, twende tukawakere kwamba nyinyi mnahamasishana kwenda kujenga uwanja, sisi angalieni tumetoka kuchukua mwali mpya, mwali mpya, mwali mpya. Bwana, yani mwaka huu, yani piga kifurufumbe bwana, naenda kubeba nani kombe la nani la Afrika kule, aka klabu bingwa. Kwa sababu nakwambia gani? Unaona mpaka sasa hivi injinia.